Tunamwamini Mungu, lakini sio kwamba tumemuona, ila tunamwamini. Na kweli tunamwamini na kweli yupo. Kwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana, huoni ila unaamini. Hebu sema sioni ila ninaamini. Kwa tafsiri ya imani ni kwamba ni kitu nakiamini bila kukiona, halafu unatarajia matokeo. Sasa nitazama, huenda nisifundishe kwa muda mrefu, kwa hiyo usiponipata haraka utabaki bila kupata kitu. Kikawaida, msingi au mfumo wa maisha yote, unakuta gari barabarani linaendeshwa, wewe unapanda, maana yake umemwamini dereva, ila hujakagua leseni, hujakagua ubongo wake kama uko sawa, ila unaamini atakupeleka salama, si ni hivyo? Unapanda ndege kwenda Dar es Salaam au kwenda Entebbe Uganda au kwenda kwingineko, lakini hata rubani wa ndege hiyo hujamuona, ila unaamini utapanda ndege, rubani ataendesha, utafika salama. Hizo ni imani aina tofauti tofauti. Unamwona mwanamke, unamchumbia, unamuoa, lakini kusema kweli ndoa yenu imejengwa juu ya kumwamini huyu. Unamkabidhi maisha yako, you just believe him. Hiyo ni imani. Hizo ni imani aina tofauti tofauti. Kuna imani juu ya Mungu sasa, na kuna imani juu ya vitu vya dunia hii. Kwa mfano, watu wanaokwenda kwa waganga ni kwa sababu wamewaamini waganga wa kienyeji. Ndio maana mganga anakuambia tunyoe nywele, unanyoa; tuzizike makaburini, unapeleka. Umemwamini. Hakuna kitu dunia hii kinachoendeshwa bila kutumia aina fulani ya imani. Jamani, naongea na watu wanaonielewa. Naongea kwenye harusi, ukiona nyama ndio naongea. Sema kila kitu kimejengwa juu ya aina fulani ya imani. Nataka nisikie sauti za watu wengi. Sema kila kitu hapa duniani kimejengwa juu ya aina fulani ya imani. Watu wote kwa pamoja tuseme amen. Kwa hiyo maisha yetu ni imani mbalimbali. Zingine imani sio za kimungu, lakini ni imani tu. Hata mwanamke anamwamini mume. Mume anaweza kacharuka siku moja akampiga sana akamuumiza, ila imani inaendelea kuwepo kwamba hata kama amenipiga ila bado ananipenda.
Amen.
Na amekuchabanga kweli kweli, unaendelea kukaa naye, ka imani kapo, ndio maana uondoke. Ukiwa unaendesha biashara zinaendeshwa kwa imani, unamwamini uliyemwajiri na aliyeajiriwa anaamini aliyemwajiri, na mwajiri anaamini aliyemwajiri pia, wanaaminiana. Biashara zote imani, unaamini. Sawa?
Amen.
Ndio hivyo. Umenunua gari ya milioni 50, milioni 40, unampa dereva. Unamwamini dereva, anatembea na gari lako. Kwa mfano, unaendesha magari Masamtera, ana karibu miezi 3 kwenda Kongo, tajiri yuko Mwanza. Umemwamini tu, akiliuza. Hakuna maisha nje ya imani. Nimesemaje?
Kuna maisha nje ya imani.
Napenda watu wanaoongea. Nimesemaje? Maisha yote yamo ndani ya imani tofauti tofauti. Ndio maana ukienda hotelini unakuta chakula kimepikwa, wewe unafika unanunua unakula. Umeamini aliyepika. Ndio maana chakula hicho ulete daktari akipime. Hiyo nayo ni imani. Sasa kama umeweza kuamini mambo mengine mengi ya dunia hii, basi asubuhi leo nakuhimiza mwamini Mungu ya kwamba katika maisha yako atakuinua na atakusaidia kwa jina la Yesu. Hauwezi kuamini leo, ulishaka kuwa na tabia ya kuamini. Kama imani ya kuoana na Muha imekufanya mpaka umenenepa leo, watu watakuita mama fulani, basi kwa imani ukimwamini Mungu matokeo utayaona.
Jina la Yesu aliye hai. Lazima utaona matokeo. Nimesema lazima utaona matokeo. Kama uliamini mambo mengine ya kawaida yakaleta matokeo, hebu sema yalileta matokeo. Haleluya. Haleluya. Ulipomwamini yule mwanaume simkaona, leo ni mwaka wa 18, mna watoto mpaka wajukuu. Usingemwamini msingezaa. Halo. Kwani ni uongo? Sasa ndio nasema chukua hiyo hiyo imani, mwamini nayo Mungu, utaona matokeo. Mnasema amina kama mnauma homa ya manjano. Amen. Ukiendelea kumwangalia usoni, muulize hiyo homa ya manjano umeipata wapi? Muulize mbona wiki iliyopita hukuwa hivyo? Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema mwenye haki ataishi miaka yake yote, hautapungua hata mmoja. Kwa neno hilo la Bwana leo natabiri, hautakufa mapema kwa jina la Yesu, wala hutapotea mapema kwa jina la Yesu. Wanaosema amina kubwa, Mungu aanze kuwapa baraka zao leo leo. Na nukuu tu maandiko, maana neno la Mungu ni maneno yaliyotamkwa na Mungu, amebebwa. Biblia inasema mwenye haki, hata mfupa wake mmoja hautavunjwa. Wanaonisikia na wanaoitikia amen. Sasa natabiri kwa neno la Mungu sasa, maana tunaenda kwa imani. Naongea na watu hapa. Maisha yako yote hautavunjika mifupa. Maisha yako yote hautavunjwa miguu wewe. Boda boda haitakuvunja miguu wewe. Gari haitavunja mifupa yako wewe. Wanaosema amina kipepea mikono, Bwana wape upako huo. Come on. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Na hapa ninanena nini? Na hilo neno linakuumba wewe saa hii. Na hilo neno linakukamata wewe saa hii. Wanaosema amina, Mungu apake mafuta Roho Mtakatifu. Wanaosema amina, Mungu ape pesa kuanzia kesho Jumatatu. Wanaosema amina, Mungu ape afya bila magonjwa magonjwa. Sema hivyo. Haleluya. Sasa neno la Mungu linaumba kwa fahamu, kwa imani ya kwamba neno la Mungu kwa imani liliumba ulimwengu. Mimi najua mahitaji yako wewe hayafiki kama ulimwengu wote. Si unajua watu hapa? Mahitaji yako ni kama ya ulimwengu mzima. Unahitaji chakula cha ulimwengu mzima. Unahitaji nguo za ulimwengu mzima. Unahitaji majumba ya ulimwengu mzima. Unahitaji magari ya ulimwengu mzima. Sasa kama neno liliupa ulimwengu ukajaa mali, sembuse wewe. Wewe utapata. Utaki kukubali, wewe utapata. Utaki kunielewa, wewe utapata. Maana mahitaji yako wewe ni kidogo sana. Vitu vinavyoonekana havikufanya katika vitu vinavyoonekana. Mungu ana tabia kufanya vitu vionekane kutoka mahala ambapo vilikuwa vionekane. Sasa hivi wewe huonekani kuwa tajiri, huonekani kuwa mtu wa maana, lakini Mungu akakutoa uwe mtu wa maana na uwe mtu tajiri kwa jina la Yesu. Leo huonekani, lakini kesho utaonekana. Napenda watu wanaonielewa wakasema amina. Vitu vilivyo dhahiri havikutoka vitu vilivyo dhahiri. Vitu vinavyoonekana vimetoka katika vitu visivyo. Kwa wewe sasa hivi huonekani kuwa na hela, lakini hela ziko ndani yako. Ni Mungu tu anagusa kidogo zinatokea. Sasa asili ya Mungu, mali zote za Mungu huwa zimefichwa. Mali zote za Mungu huwa zimefanyaje? Huwezi kuziona. Mungu huwa anaficha. Kwa ulimwengu haukutoka katika vitu vinavyoonekana. Ulimwengu umetoka katika vitu visivyoonekana. Kwa wewe naomba sasa uwe na imani kwamba leo huone kazi, leo huone mume, leo huone pesa, leo huone nyumba. Kutokuona haimaanishi hutapata, haimaanishi havipo. Vipo, ila kwa macho ya nyama havionekani. Vipo lakini kwa macho ya nyama havionekani. Mume Wako yupo, lakini kwa macho ya nyama huwezi kumuona. Mke wako yuko sehemu fulani, lakini kwa macho ya nyama huwezi kumuona. Mtaji wa pesa zako upo mahali fulani, ila kwa macho ya nyama huwezi kuona mtaji. Sasa nataka nichukue ule mtaji katika ulimwengu wa roho, niumbe sasa hivi, nianze kuleta katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Pokea mtaji wa pesa zako katika jina la Yesu Kristo. Pokea mume unayemhitaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea mke unayemhitaji. Mbona wanaosema nini ni wachache jamani? Yeah. Piga kelele, sema napokea kwa jina la Yesu. Maana vitu vinavyoonekana havikufanywa katika vitu vinavyoonekana. Mlionielewa mseme amen. Sasa nikikuita wewe ni mtu mwenye mali, sijakosea. Sio lazima zionekane, ila zipo. Nikisema wewe ni mnene sana, sijakosea. Sio lazima tuone unene wako leo, lakini unene wako upo. Inua mikono juu. Tamka kwa nguvu, sema baraka zangu zipo kwa jina la Yesu. Ila hazionekani kwa macho ya Kisukuma, lakini kwa macho ya imani nataka kuziona baraka zangu. Watu wote tuseme amina. Jamani, naongea na watu hapa. Ili Mungu alete vitu vinavyoonekana kutoka mahali pa vitu havionekani, anatumia neno. Mungu akasema, iwe nuru.
Iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu kila mara cha kwanza anachokifanya ni kuondoa giza. Giza ni shetani. Ilikuwa lazima nuru Yesu Kristo aingie, giza liondoke, mali zianze kuja. Chanzo na mwanzo wa kutajirika kwako wewe ni Mungu kuondoa giza ndani yako. Giza la mizimu, giza la mapepo, giza la uchawi, giza la laana, giza la marohoroho. Giza likishaondoka inafuata neno la Mungu. Mungu akasema na iwe nuru. Na leo Mungu anasema na iwe utajiri ndani yako. Leo Mungu anasema na iwe afya katika mwili wako. Leo Mungu anasema na iwe maisha marefu kwako. Kuna mwingine wewe imani yako wewe katika kumtolea Mungu, maana kila section kuna imani. Na hizi imani sio moja. Nitazame hapa, enyi mnaolala usingizi. Imani sio moja. Ngoja nikusaidie. Kuna imani ya kupokea uponyaji, ni aina yake ya imani. Wengi hapa mnaamua kwa sababu ile imani ya kupokea uponyaji huna. Kweli unajua watu wanapona, lakini wewe huna imani ya kupona. Ndio maana upona. Siku ukipokea imani ya kupona, ugonjwa wako hutajua ulikopitia. Hiyo ni imani. Imani ya kumwamini Mungu kwamba Mungu yupo, sio imani ya kuponya. Imani ya kuponya ni nyingine. Kuna imani ya kumtolea Mungu sadaka. Imani hiyo ni imani nyingine. Hii ya kuponya na ya kutoa sadaka ni vitu vingapi? Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kaamini Mungu mpaka akapona, lakini mwambie atolea Mungu 100,000, anahama na kanisa. Hiyo imani yake. Na hii imani aliyoikosa atakosa baraka zake. Kila imani na baraka zake. Hebu sema kila imani na baraka zake. Naomba tuongee wote. Sema amen. Nataka watu wote sema amen. Kuna imani ya kuhubiri neno la Mungu. Imani ndio maana sio wote mnaweza kuhubiri, maana imani ya kuhubiri wewe huna. Kuna imani ya kwenda mbinguni. Kuna nini? Tuongee, kuna nini? Mtikise kidogo. Mwambie furaha ya nyumbani inaanza na wewe. Tengeneza familia yako kwa familia ya furaha. Mtikize mkono, mwambie yale makosa yaliyotokea nenda ukayafute. Wewe wa kwanza kusamehe na kisha uombe msamaha. Mwambie furaha ya nyumbani inaanza na wewe. Nisaidie kusema amen. Hapo nimewakamata, hakuna anayesema amen kwa furaha. Hapa kila mtu anafuta sura nyumbani kwake, anaona kwake kumekuwa kwa maskosofu. Ni mabomu ya maneno yanalipuka puu. Sasa huyu akimwaga bomu la machozi, huyu anamwaga bomu la moto. Acha kupeleka mabomu nyumbani. Sinaongea na watu hapa. Acha kuweka mabomu nyumbani kwako. Nyumbani kwako ndio paradiso yako ya duniani. Nyumbani kwako ndio Edeni yako ya hapa duniani. Acha kugeuza Edeni yako kuwa Kosovo. Pakitengeneza kuwa Edeni, Msamaha. Acha kuwa mchokonozi. Mchokonozi. Unajua kuna wanaume wanawachokoza wake zao. Siongea na watu hapa. Yaani wewe mwanaume pita pita huko, sijui hela umezitumia, umefika unasema mke wangu ulichukua hela zangu. Na hata hajachukua. Kuna watu ukikaa naye wiki hii utaomba maombi ya kutwaliwa kwenda wapi? Alivyo mkorofi, mchokozi. Ukinyamaza mbona huongei? Ukiongea unanipigia kelele. Wapi sasa? Hello. Hello! Hamtanipenda. Daktari yeyote anapochoma sindano, mgonjwa hawezi kucheka. Sindano. Na aliyesomea matibabu vizuri haogopi kuumiza, anaweka sindano, asukuma bomba. Ndio inashika. Hapo akimaliza kusukuma hiyo bomba, anaweka kapamba kidogo, anatikisa kidogo. Hapo nasikia sauti sio jali sana. Pole. Basi. Unaona? Yes. Hello.